Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Dakika ya 98. Nani anahusika? Katika sehemu ya 10 msimu wa kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo Telu pamoja na Mzabanga walikuwa wameenda kwenye supermarket ambapo walikuwa wameambiwa kwamba wafike pale kulikuwa na surprise ambayo mtu ambaye alikuwa hafahamiki alikuwa ameiandaa. Hey Justin, look at this, look at this Justin. Telu alikuwa ameongea kwa lugha ya Kiingereza akionekana kuchanganyikiwa na majibu aliyokuwa amepewa baada ya swali lake mwenyewe. Mzabanga jina lake halisi ni Justin Lawrence Gobo, kifupi cha majina yake ni JLG. Majibu yalionyesha Captain Justin Lawrence Gobo ndiye mwenye hiyo biashara mbele ya macho yao. Ni baada ya kutafuta mmiliki wa ile supermarket alikuwa ni nani, ikaonekana kwamba huyo Mzabanga ndio mmiliki wa hiyo supermarket. Yeye haiwezi kuwa kweli. Wewe ndiye mwenye supermarket? Telu alimwambia Mzabanga ambaye alikuwa anahisi kama hakusikia vizuri. Alipokea simu huku macho yake yakiwa mlangoni mwa supermarket hiyo. Mlango wake uliweza kumuonesha mtoto mdogo ambaye alikuwa anamgomea kitu mama yake. Alishindwa kupokea simu Telu, macho yake yakionyesha kitu ambacho hakutarajia kabisa ukiona. Leo alimuona yule. Kumbuka msikilizaji, mara nyingi sana Mzabanga hapa alikuwa anaitwa kuja kwenye supermarket na akija hakuna kinachoonekana wala hakuna anachokiona. Anaishia kuondoka. Tulikuwa tumepita miaka miwili tangu aanze kuitwa kwenye supermarket. Lakini leo alifanikiwa kuona kile na kumuona yule. Sijui ni nani msikilizaji, tutajua katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu iitwa Dakika 98. George Daktari SR ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli. Director ndio anayekusimulia, na nakumbusha tu kwamba ndani ya SMX Hub simulizi iko mpaka mwisho kabisa. Unaipata pale bila kusubiri. Tena pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu Dakika ya 98. Mzabanga alishuka kwenye gari na kuvuka barabara kwa kasi na kwa mwendo wa haraka sana kama ufikia mlango na kuingia ndani ya supermarket hiyo. Raba nyeusi, suruali ya kitambaa nyeusi, fulana nyeupe na koti la rangi ya blue vilimfanya mwanamke huyo kumtizama mara mbili mbili mwanaume huyo, kisha aliachia tabasamu. Alimtazama binti yake kisha akamuonesha ishara anyanyuke. Binti yake alitikisa bega la kukataa. Leonela, get up, dad is here. Do you see your daddy? Mwanamke alisema kwamba inuka Leonela, babako yuko hapa, unamwona baba? Mwanamke alimwambia mtoto wake wa kike ambaye alishtuka kusikia baba amefika. Mbele ya macho ya Mzabanga hii ilikuwa ni kama ndoto. Mtoto alinyanyuka pale chini na kumkimbilia akamkumbatia miguu yake huku akiita daddy, daddy. Wafanyakazi ndani ya supermarket waliacha kufanya waliokuwa wanayafanya na kumtazama Mzabanga. Ni kweli Mzabanga amekuwa akifika hapo mara kadhaa, lakini hakuna ambaye aliwahi kumzingatia na kugundua kwamba ndiye baba Leonela. Mzabanga alibaki akiwa amesimama tu kama vile amemwagiwa maji ya baridi. Da! Hizi mimba za kutoonana nazo hizi aisee, hata mara moja zina hatari sana. Yaani mtoto wa kike lakini sura yangu yote hii. Kwa nini hajachukua uzuri mama yake aisee? Eti juju. Mzabanga alizungumza mwenyewe na nafsi yake huku akiwa anamnyanyua binti yake ambaye alionekanika kumchangamkia kama mtu ambaye anamfahamu kwa siku nyingi. Hali ilimshangaza hata Telu ambaye alikuwa ameingia ndani hapo muda huo. Katika hali ya kuzidi kuwachanganya, mwanamke huyo alimwahi Telu kwa salamu. She, mambo. Alisalimia kwa kitabasamu zaidi na kuzidi kuwachanganya watu wawili. Telu ambaye ni mzee wa kujiongeza haraka haraka alijibu salamu hiyo huku akiwa anamchukua Leonela mikononi mwake kutoka mikononi mwa Mzabanga. Mtoto hakuonekanika kuwashangaa watu hao, alichangamka sana. Kaka, ulifaa kabisa kufanya kazi stationery. Maana sio kwa hii kopi aise. Yaani kama umejizaa mwanamke ndugu yangu. Mlifanya mapenzi asubuhi nini? Telu aliongea kumtazama usoni Mzabanga ambaye alikuwa anaishia kucheka tu. Kwa hiyo Leonela sasa alikuwa ni yeye mtupu. Mtu kisha fanana naye macho, midomo na pua, basi unakuwa umefanana naye sana yani. Samahani, naomba kuuliza. Hivyo hapo uliposimama unaniona? Mzabanga alimuuliza Telu swali ambalo lilimfanya rafiki yake kuelewa kuwa jamaa alikuwa haamini macho yake anachokishuhudia. Telu alivyo na utani bwana, tena utani mwingi, akamwambia hata muone. Na watu wawili waliishia kucheka tu. Hebu njoo huku ndani tuzungumze mara moja. Priska, hebu mchukue Leonela kae naye. Shem, samahani, nataka dakika chache tu za kuzungumza na baba mtu hapa. Mwanamke huyo ambaye hawakumjua hata jina aliongea nao kama watu wake wa karibu kabisa na waliozoeana kwa siku nyingi sana. Mbele za watu alimuita Mzabanga kwa jina la mumewe. Hapo Mzabanga hakuishia kushangaa tu mpaka mwili ulimsisimuka.
Alimfuata mwanamke huyo akawa ameingia kwenye ofisi yake. Alipokuwa ameingia ofisini humo alishangaa kuona kulikuwa kuna picha yake aliyokuwa amepiga na mwanamke huyo. Ulipata wapi? Mzabanga alimuuliza mwanamke huyo huku akiwa ameshika picha hiyo ambayo ilikuwa kwenye frame kubwa ya kioo. Ilikuwa ni picha nzuri sana iliyokuwa inavutia mpaka macho yake. Ni wao wawili tu ambao walikuwa wanajua kwamba hawakupiga pamoja hiyo picha. Ilikuwa ni picha ya kubuniwa tu. Wahusika hawakukaa pamoja na kupiga hiyo picha. Najua kuchora, hivyo nilichora kwa mikono yangu tu. Taswira yako ilikuwa bado haijanipotea. Nilikaa chini na kompyuta yangu nikakuchora. Mwanao anaonekana kunijua mimi. Ni wapi amekuwa akiniona? Hivyo anaonekana kama mwanangu zaidi kuliko mwanawe. Swali lilitoka kwa mwanamke huyo kwenda kwa Mzabanga ambaye aliishia kutabasamu tu. Ni kweli kama wawili hao wangeweza kusimama mbele za watu na mtoto huyo, basi angetambulika ni wanani. Hapana, anaonekana zaidi kama mwanangu, lakini hapo kwenye lakini hapo ndio tunaanzia hapo. Habari za siku nyingi Justin. Mwanamke aliongea akibadilika na kuwa serious sasa. Mzabanga alijua sasa ndio wakati wa kujua yale asiyoyajua. Nzuri sana. Naomba kujua unaitwa nani? Majina yangu halisi au lile ambalo utalitambua kwa urahisi? Okay, utakavyojisikia tu. Okay, naitwa Salma Ronga, lakini jina ambalo unaweza kulijua kwa urahisi ni cha Udogo. Oh, unajua nilikamatwa kwa sababu yako wewe. Nimekaa sana ndani na nimesumbuliwa sana kwa sababu yako wewe. Usilalamike sana, mimi ni mwanamke, tena mama mwanawe. Ulitaka usumbuliwe kwa sababu ya nani mwingine labda? Ulitoka wapi usiku ule lakini? Sikumbuki nilitoka wapi, lakini kujichanganya kwenye ile dangulo pale ilikuwa ni njia nzuri sana mimi kuweza kuwapotea wale watu. Na nilipokuona wewe nikaona haitakuwa vibaya kama utaondoka na mimi. Na vipi kama nisingekuchagua wewe? Uwezo huo una. Nimeumbwa mimi, si unaona? Nikibaki na nguo moja tu mwanaume hawezi kabisa kukwepesha macho yake kwangu. Nitazama vizuri Justin. Wewe ulisahau hata kutumia kinga. Ulikula kwa pupa mpaka ukapitiwa na usingizi. Chakula kingekuwa na wadudu leo ungekuwa umeshazikwa kwa sababu tu ya kuumwa sana tumbo. Basi natosha sasa. Usije ukaongea kila kitu hapa mtoto akasikia namna jinsi tulivyokuwa tumempata. Mzabanga alishusha pumzi ndefu baada ya kusikia jina la mwanamke huyo. Aligeuka na kutazama mlango wa chumba hicho kama ulikuwa umefungwa sawa sawa. Usiwe na wasiwasi. Sauti haiwezi kutoka nje kwenye chumba. Cha Udogo alimwambia Mzabanga ambaye alikuwa ametikisa kichwa kuitikia. Maafisa usalama walikuwa sahihi kabisa kumhisi Mzabanga usiku ule alilala na mdukuzi huyo hatari wa mitandaoni. Bahati mbaya kwa Cha Udogo alikuwa na hesabu kali kuwazidi wao. Wiki mbili baada tu ya kubeba mimba wasingeweza kumpata popote pale. Tayari walikuwa ni viumbe wawili ndani ya mwili mmoja. Sijui hata nianze na swali lipi hapa. Anadhani ungeanza tu na shukrani ingependeza zaidi. Nimeacha kila kitu kwenye maisha yangu ili nikulelee mtoto wako. Naonekanaje hivi sasa? Unazidi kuwa mzuri zaidi Salma. Yaani vile nilivyokuona siku ya kwanza na leo ndio umezidi uzuri zaidi na zaidi. Basi tu sina uzoefu wa kuweza kuwasifia wanawake, ila wewe ni mzuri sana. Ila nikuulize, uliyachunguza maisha yangu kwa muda gani? Bado unaendelea kununua wanawake? Akauliza yule binti. Kila mmoja aliuliza swali na kumfanya mwenzake kukaa kimya kwa muda. Walitazamana kwa sekunde kadhaa kisha Mzabanga aliamua kuvuta kiti na kukaa. Niliamua kuacha tabia ya kununua wanawake baada ya usiku ule kuniachia funzo. Niliamua kuutazama usiku ule kama mwalimu ambaye amenifundisha kuwa kile nilichokuwa nakifanya ni hatari sana kwa maisha yangu. Nadhani kila binadamu ana siku zake mbaya ambazo hapendi kabisa kuzikumbuka. Kwenye hizo siku mbaya kuna mambo mazuri ambayo hayakosi kutokea pia. Kama kuonana na wewe ile siku. Yaani nilikuwa kwenye harakati zangu za kuweza kuwakimbia wanoko, nikaishia kwenye kitanda kimoja na wewe. Yaani ni kama vile nilikuwa katikati ya jangwa halafu nikawa nimepewa maji ya baridi. Kiu yangu ilipata mtu sahihi. Ulijua sana kunikuna usiku ule mpaka mimba nikabeba. Salma kaongea maneno ambayo yalimfanya Mzabanga ajione kweli kidume. Kuna ile la mwanaume unakuwa nayo ukipata kusifiwa na mwanamke juu ya vile unavyojua kumfikisha sehemu sahihi mchezoni. Kimya kilipita katikati yao wakati kila mmoja akiwa anafikiria la kusema. Je, ni kweli ulikuwa unajua kuhusu kifo cha rais? Mzabanga alimuuliza Salma au mwite cha Udogo swali ambalo lilimfanya tabasamu kidogo. Nilikuwa na taarifa chache tu, ila zingetosha kuonesha watu kwamba daktari yule hakuhusika na kifo cha rais. Unaweza kuniambia chochote kuhusu taarifa hizo? Siwezi. Si unajua nafanya kazi chini ya watu eh. Hivyo nikikwambia ni uhakika kwamba hizo taarifa zitaenda kwa watu.
Hapana, haziwezi kwenda. Niamini mimi. Unataka nikuamini kwa hizi siku mbili tulizokutana tu dhidi ya watu hao ambao umeishi nao kwa maisha yako yote? Unajua mimi ni mtu smart kiasi gani? Nimekwambia ukweli kuhusu mimi kuacha udogo kwa sababu ya mwanangu tu. Unatakiwa kujua kwamba nimeondoka kwenye mitandao kwa sababu ya mtoto wako. Anatakiwa kuwa salama. Hivyo unataka nifanye nini ili uweze kuniambia kuhusu hizo taarifa? Kabla hujawajua watu waliofanya haya, unatakiwa kuwajua watu wanaofanya kazi na wewe. Unaweza kudhani kwamba upo upande sahihi, kumbe ni upande ambao unakutumia tu kujua kama taarifa zao zinavuja ama namna gani. Nenda kawachunguze kwanza watu unaofanya nao kazi, ili nitakapokuwa nimekupa hizi taarifa kusiwe na yale ambayo yatakushangaza zaidi. Una maana gani kusema hivyo? Muda wangu umeisha, kuna mahali tunahitajika, tutaongea wakati mwingine. Hebu njoo. Salma alimnyanyua kwenye kiti Mzabanga, alimtolea ulimi wake na kumlamba mdomoni mwake. Ukawa ni mwanzo wa denda lililodumu kwa dakika 3, kisha Salma akajitoa mwilini mwa Mzabanga ambaye joto la mapenzi lilikuwa limeshaanza kupanda mwilini mwake. Salma alifungua mlango na kuonesha ishara ya kwamba atoke nje. Mzabanga alitoka kwenye ofisi hiyo huku akiwa anajilambalamba midomo yake. Mlikuwa mnafanya nini? Mbona unanukia kama shemeji? Telu alimuuliza Mzabanga huku akiwa ananusanusa koti la jamaa yake. Mzabanga alionekanika kuwa mwenye mawazo sana. Marionela alitoka ndani akionekanika kuwa ni mwenye haraka sana. Priska alikuwa amemshika mtoto, alikuwa ni wa kwanza kutoka naye humo ndani. Alifungua mlango wa gari na kumweka mtoto, akamfunga vizuri kwenye kiti chake kilichokuwa kipo nyuma ya gari hiyo. Mzabanga na Telu walisindikiza gari ya Mama Leonela ikiondoka kwa mwendo wa kawaida tu. Mbele ilikuwa imetangulia gari na nyuma ilikuwa inafuata gari. Ni wazi kabisa aliyekuwa ndani alikuwa analindwa. Telu alikuwa na maswali mengi ya kumuuliza rafiki yake, hata ule uchovu wa usingizi mzito aliokuwa nao hapa hakusikia chochote. Kwa nini mwanamke ni yupi ndugu yangu? Mbona kanisalimia kama mtu ambaye ananijua kabisa? Telu akamuuliza rafiki yake wakati ambao alikuwa anafungua mlango na kuingia upande wa pili wa gari ili na wao pia waondoke. Yeye anakufahamu vizuri, la wewe huwezi kabisa kumfahamu ni nani. Una mtoto wa kike mzuri sana ndugu yangu. Ubadilike sasa. Unatakiwa kuishi kama baba na sio kwenye namna hiyo ambayo hata wewe mwenyewe binafsi haikufurahishi hata kidogo. Mimi ni mzazi sasa hivi bana. Natakiwa kujua hata mienendo yangu inatakiwa kuwa kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu uzembe wote ule unaweza kunifanya nikamwacha binti yangu akiwa hana hata wa kumuita baba. Mzabanga aliongea kwa madaha huku akiwa anageuza gari yake. Gari iliondoka eneo hilo na walipokuwa barabarani Mzabanga aliamua kumwambia ukweli rafiki yake. Kuna taarifa niliipata jana juu ya uwezo wa mtu mmoja hatari sana. Jina lake la kimafia anaitwa 880. Inasemekana ndiye mtu ambaye aliyesuka mipango yote mpaka rais akapoteza maisha kwenye mikono ya yule daktari. Sasa hapa mlima mrefu upo kwenye kumjua huyo 880 ni nani na watu wake ni watu wa namna gani. Umepata wapi hizo taarifa? Nilidhani kwamba umeacha kufanya upelelezi, kumbe unaendelea. Naendelea, na kwa sasa hivi nipo kwenye hatua nzuri sana. Nikiweza kufanikisha hili tu basi nitaomba nistaafu kazi. Wapi sasa? Watoto naofanya nao kazi nitaomba waniache nipumzike. Nataka kwenda kupumzika niwe na mchana chana tu yule binti yangu. Sidhani kabisa kama utaweza kufanikiwa kwenye hilo. Hilo ni jambo lenye siri nzito sana. Na ndio maana tukawepo watu kama sisi hapa. Watu kama nyie mnatakiwa kukaa mbali na watu wa aina yangu kwa sababu unaweza kurudisha nyuma sana wewe. Teru hakujibu chochote kile kwa sasa, alishuka kwenye gari, walikuwa wameshafika nyumbani. Alikuwa na uchovu na usingizi mzito, hivyo cha kwanza ilikuwa ni kujitupa kwenye sofa na kulala hapo hapo apate kupumzika. Mzabanga alienda kwenye chumba chake, alitoa simu yake na kuitazama picha aliyokuwa amepewa na Chaudogo. Mwanamke huyo alikuwa ni mzuri sana eti. Hakuelewa namna gani alikuwa ameweza kuwa na mtu mwenye utundu mwingi kwenye matumizi ya kompyuta eti. Kabla hujataka kumjua huyo mtu, unatakiwa kuwajua kwanza watu wanaokutuma kufanya kazi tofauti tofauti. Ili usifanye kazi ya kutwanga maji kwenye kinu, basi unatakiwa kuwajua kwanza wanaokutuma kwenye hayo mambo. Sauti ya Chaudogo ilijirudia kwenye kichwa chake. Alimkumbusha kweli. Jambo moja kwa watu hawa wawili ni kuwa hawajawahi kuwaona hata kwa sura watu wanaojiita insiders. Ila ndio kundi ambalo walikuwa wanafanya nalo kazi kwa miaka yote hiyo. Chaudogo anamtaka Mzabanga kulijua kwanza kundi lake kabla hajajua ukweli ulio nyuma ya kifo cha rais. Hapo panabaki kuwa ni patamu kweli kweli. Sijui unanielewa? Si mnakumbuka wale insiders ambao wakina Mzabanga walikuwa wanafanyia kazi, akienda kupeleka taarifa na kuwa nje ya dirisha Mnakumbuka ule msimu wa kwanza?
Basi nataka tuwajue kule ndani watu gani ambao wako kule. Mzabanga hakupata usingizi wala hakuhisi kuchoka mwili. Akiwa mbele ya kompyuta yake alianza kumtafuta mtu aliyekuwa anajiita 880. Alitambua kwamba itakuwa ni kazi ngumu sana, ndivyo ilivyokuwa. Kwenye mtandao hapakuwa na taarifa nyingi zinazomhusu mtu huyo, zilionekanika picha tu tena zilizokuwa zimechorwa na watu mbalimbali ambao walikuwa wanafikiria tu kwamba mtu huyo anaweza kuwa na muonekano huo. Hata umri wa mtu huyo haukujulikana, japo wengi walikuwa wanasikia kwamba alikuwa ni mtu mzima. Pia kulikuwa na taarifa kuwa mtu huyo alikuwa amewahi kushika ngazi za juu za uongozi serikalini. Hapa nataka nimtafute Kibao Mbuzi. Yule lazima atakuwa na taarifa zote zile zinazomhusu huyo mtu. Ngoja niende huko. Mzabanga aliongea mwenyewe akiwa anafunga na kuficha vitu vyake vya muhimu. Alitoka kwenye chumba hicho alfajiri hiyo na mapema. Safari yake ilikuwa ni kwenda kuonana na mtu anayeitwa Kibao Mbuzi. Alikuwa na uhakika mtu huyo anaweza kuwa na anamjua na 80, japo alikuwa amekosa taarifa hiyo hata kwa watu ambao walikuwa wanaaminika sana. Kibao Mbuzi aliishi nje kidogo ya jiji la Zul, mji mdogo wa Niamapo, ndipo yalipokuwa makazi ya mtu huyo ambaye alijishughulisha na ufundi wa magari. Mzabanga aliendesha gari kwenda huko. Tukitoka upande wa Mzabanga twende upande wa Dr. Royce. Alifika nyumbani kwa DI. Ujio wa kijana huyo hatari nyumbani kwake majira hayo ya asubuhi alimshtua kidogo, ila alijitahidi sana kuficha hofu yake. Alimkaribisha, asiingie ndani wala sijaja kukaa. Nataka tu kujua jana usiku ulienda wapi. Dr. Royce aliongea na kumfanya mwenzake kufikiri kidogo. Alianza kuingiwa na wasiwasi kwamba mtu huyo lazima atakuwa na jambo. Jana nilipata mtu wa kupumzika naye, hivyo nikawa nimetoka naye nje ya mji. Si unajua mimi nimeoa. Macho ya watu hapa mjini yanaweza kunivunjia ndoa yangu. Usijaribu kunidanganya. Niambie ulienda kufanya nini ulikokuwa na kwa nini ulikuwa upokee simu. Nisikilize kijana wangu, mimi ni miongoni mwa watu ambao hamtakiwi kuwa na wasiwasi nao hata kidogo. Siri yenu nimeichimbia futi 8 chini ya kifua changu. Kama kuna mtu ambaye atataka siri hiyo itoke, basi anatakiwa kuichukua roho yangu. Niamini mimi, ulimi wangu hauwezi kabisa kutamka chochote kile ambacho nakifahamu kama tu kitahusu ile siri. Kama ni kweli nitajua, na kama sio kweli nitajua vile vile. Nakwambia ukweli mwanangu, siwezi ku. Dr. Royce aliwasha gari na sasa aligeuza na kuondoka eneo hilo kwa kasi sana. Taarifa alirudisha kwa mtu aliyekuwa amemtuma kwenda huko. Umehakikisha? Mtu huyo aliongea kwa sauti yake nzito. Dr. Royce akamwambia ana uhakika na hilo kwa sababu ameonana na mhusika. Sawa, na vipi kuhusu huyo mfungwa? Anaendeleaje huko gerezani? Kutokana na taarifa za jana, hali yake sio nzuri sana. Anasumbuliwa sana na kifua na amekuwa akikohoa sana, hasa nyakati za usiku. Sauti yake akikohoa imekuwa ikisikika kila siku. Nadhani huu ndo wakati wake. Vizuri sana. Nimeambiwa wiki ijayo unaweza kuteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa TISS. Ni imani yangu kwamba sasa utakuwa umesogea pale nilipokuwa natamani kukuona. Jambo la kwanza kabisa unatakiwa kulifanya ni kuwarudisha TISS kuwa ndio walinzi wa rais. Hilo ndio jukumu lako la kwanza kabisa. Ila kabla hujaliendea hilo, nakupa kazi ya kufanya. Dr. Royce hakutaka kuendelea kuendesha gari, aliegesha gari pembeni ya barabara na kumsikiliza kiongozi wake huyo. Yule binti yupo hospitali pale. Unatakiwa kwenda kumsaidia. Mateso aliyopitia yanatosha. Sasa mamake ameonesha dhahiri kwamba hakuna anayeshirikiana naye. Kama angelikuwepo basi wangeshatoa msaada. Ila mpaka hapo alipofikia, nenda ukaishinde imani yake kwa mara nyingine tena. Na kuanzia yule mtoto atakuwa ndo ngao yetu iwapo kama siku yote tutokea juje akarudi tena nchini. Hili ni jukumu lako la mwisho ukiwa kwenye hiyo nafasi. Ukilimaliza hili basi utakiendea kiti chako. Maneno hayo ya kiongozi huyo yalimfurahisha sana. Hii ilikuwa ni siku ya furaha zaidi ambayo Dr. Royce alisubiri kwa muda mrefu. Aliendesha gari kwa kasi kwa hiyo hospitali alipokuwa Dr. Mariamu na binti. Hereni alikuwa anatakiwa kupona na kuinuka kwenye kitanda, na wao walikuwa wamepanga kumtumia kama ngao yao. Kama kuna siku baba yake atarudi nchini Tanzigari, basi yeye ndo awe ngao yao. Basi turudi ndani ya gereza la Ngaraba. Usiku hali ilikuwa kimya sana siku hiyo. Kumbuka tunaipata historia ya nyuma msikilizaji. Achilia pale ambapo tumeanza mwanzoni kabisa wakati mtaalamu daktari alikuwa ameshaingia ndani ya jiji, lakini tukawa tumerudi nyuma kujua historia ilikuwaje mpaka mambo yakawa hivyo. Kwa hiyo tunarudi kule ndani ya gereza la Ngaraba. Usiku hali ilikuwa ni kimya sana siku hiyo.
Kutokana na baridi hivyo, wafungwa wengi walikuwa wamejifunika kwenye mashuka yao. Ndani ya ofisi ya mkuu wa gereza alikuwa anakunywa chai na mikate huku akifanya mazungumzo na kijana wake ambaye alishuhudia pambano la asubuhi siku hiyo. Ilibaki kidogo gereza lipate mbabe mpya ise. Ila tule mfungwa Afrika Mashariki aliomba msamaha kwa Pogo. Aliongea kijana huyo huku anajichekesha wakati akimuongezea chai kwenye kikombe chake. Mkuu wa gereza alikuwa ni miongoni mwa watu wachache ambao walikuwa wamekasirika kulikosa pambano la Pogo na Sango. Kila alionekanika kulizungumzia pambano hilo yeye alimdadisi sana, huku akionekanika wazi kutamani hata kutazama kwenye video. Ukumbini pale tunatakiwa kuweka kamera za ulinzi. Hili pambano la leo ningetazama ningefurahi sana ise. Ilikuwa ni burudani sio mfano. Pogo alikuwa anapiga mapigo yale yale kama cherehani ya umeme, lakini yule wa Afrika Mashariki ni hatari na yeye ise. Alikuwa anapangua anadanda hapa na pale. Kuna muda Pogo alinyanyua kiti kwa mguu halafu alikisukuma kwa mkono. Jamaa alikipangua na teki kaenda ukutani chini zikatua mbao tu yani. Askari tulipiga makofi. Alafu yule mwana Afrika Mashariki yule ana ngumi nzito hatari. Alikuwa akipiga ngumi zikitua ukutani, alama ya kiganja chake inaonekana kabisa. Na kishindo kwenye ukuta kinasikika yani. Hebu toa vyombo bana hapa. Nataka kuonana na Pogo muda huu nione kama wanaweza kurudia hilo pambano. Mkuu wa gereza aliinuka kwenye kiti chake akawa amechukua kitambaa na kujifuta mdomo wake. Alibeba chupa ya maji kisha akawa ametoka kwenye chumba hicho akanyosha korido ndefu ambayo ilikuwa inampeleka mpaka kwenye geti na kwenda kwenye vyumba vya wafungwa. Geti kubwa likafunguliwa taratibu, akawa ameshuka ngazi 12 kwenda chini vilipojengwa vyumba vya wafungwa. Hatua za mkuu wa gereza akienda kilipo chumba cha Pogo zikiwa kwenye masikio ya Pogo ambaye alikuwa bado hajalala mpaka wakati huo. Licha daktari kumpatia dawa za kupunguza maumivu, ila bado makende yake alikuwa yanamuuma sana kila alipokuwa anajaribu kusogea. Usingizi ulipaa usiku huo. Hivyo baridi lote la usiku huo Pogo alikuwa anasema nalo. Kibati kinachoziba tundu la mlango kilifunguliwa na kumfanya Pogo autizame mlango. Alivuta shuka na kujifunika maana alikuwa ni mtupu kama alivyozaliwa. Macho ya mtu akichungulia kwenye tundu hilo aliyaona, lakini hakutambua ni nani. Sogea ulipo mlango, nataka kuzungumza nawe kijana. Sauti nzito ya kukwaruza ya mzee ilisikika kwa Pogo ambaye alitambua mzee huyo ni nani. Alishaishi gerezani hapo kwa muda mrefu, hivyo alikuwa anajua sauti za askari wengi wa gereza hilo, akiwemo mkuu wa gereza. Kitendo cha mkuu huyo kuzungumza tu kupitia kitendo hicho kilitosha kwa Pogo kumtambua bila hata kumwona sura yake. Ingia ndani mzee wangu, mimi hapa kitandani sitoweza kushusha mguu wangu hapo chini kuja kufungua. Pogo alimwambia mkuu wa gereza ambaye hapo hapo alipiga mluzi kumuita afande ambaye alikuwa yuko zamu kulinda vyumba 24 vya eneo hilo la chini. Alifungua mlango wa chumba hicho na mkuu wa gereza akaingia ndani. Pogo alikuwa amelala kajia 80% ya kitanda hicho. Mkuu wa gereza alivuta kistuli kidogo kilichokuwa karibu na ukutani ndani ya chumba hicho. Alipokuta vumbi kisha alikaa na kumtazama Pogo kitandani alipokuwa amelala. Taa ndani ya chumba hicho iliwaka, lakini ilikuwa ni kama inasinzia hivi. Gereza limechoka sana ile aisee. Kuta zake ni chakavu na sakafu yake inapitisha baridi kiwepesi sana. Baada ya miaka 5 hali itakuwa ni mbaya zaidi ndani ya gereza hili. Mkuu wa gereza alimwambia Pogo ambaye alishia kutabasamu tu. Hii ndio gereza ambalo nchi nzima inaitegemea. Ulidhani kwamba litaendelea kuwa vile vile hata baada ya miaka mingi? Asijamaanisha hivyo. Nchi yetu ni moja kati ya nchi 10 masikini zaidi duniani. Nchi yetu ndo nchi masikini zaidi kwa kipato cha mtu mmoja mmoja. Tumekosa kuta nzuri kwenye hospitali, unategemea kuwa na kuta nzuri ndani ya gereza? Tumekosa sakafu kwenye vyumba vya madarasa, unategemea kuwa na sakafu nzuri ndani ya gereza? Litakuwa ni jambo la kushangaza sana, nitalitoa kwenye orodha ya maajabu 7 ya dunia. Umeongea kama mwanasiasa ise, upo vizuri sana. Mara zote nasema kama babako angelikupa elimu hata kidogo tu, basi ungeweza kuwa ni rais wa hili taifa. Na kwa jinsi ulivyo mbabe, basi ungepunguza vita ndani ya nchi ya ise. Kwa kiongozi mkuu wa taifa ni jambo ambalo mtu anapangiwa na Mungu toka akiwa yuko tumboni mwa mama yake. Na ndio maana sio rahisi mtu kukaa kwenye kiti cha urais. Kuna rundo la wanasiasa ambao wanajaribu kwenye nchi zao kuwa wakuu wa nchi lakini hawajafanikiwa. Toka ujana wao mpaka siku za uzee wao. Hivyo mimi naamini kama ningepangiwa kuwa rais wa nchi basi ningekuwa tu. Ila hata hivyo rais gani ambaye nimeokota mpaka makopo bana? Pogo aliingizia utani na kumfanya mkuu wa gereza kucheka kwa sauti kubwa sana. Hakuna aliyeshangaa kusikia kicheko cha mkuu wa gereza ndani ya vyumba hivyo. Ni mara nyingi amekuwa akiingia huko chini na kuzungumza na wafungwa. Ni Nimeambiwa mchana mmepigana sana yule kijana wa Afrika Mashariki. Shida ilikuwa nini? Ni kawaida vikombe vya udongo vinapokuwa viko ndani ya kabati moja kugongana. Tulitofautiana padogo tu sana, sema ndo yakatokea yote yale. Lakini mwisho nimegundua kwamba yule jamaa ni mtu bora sana. Pogo aliongea kwa kana tabasamu pana usoni mwake. Mkuu wa gereza alitabasamu tu. Ni mtu bora kwenye kupigana au ni bora kivipi? Kwenye kupigana ni bora sana, na kwenye utu ni mtu mara mbili ya binadamu wa kawaida. Kwa nini namsifia namna hiyo? Kwa yale aliyoonyesha siku ya leo, nitakapopona nitamwomba kwa mwanafunzi wake. Akufundishe nini? Ubinadamu. Nahisi nimeishi kama mnyama kwa muda mrefu mpaka nimesahau vitendo vya ukarimu. Yaani leo nimeombwa msamaha kwenye hali ambayo mtu yoyote yule asingeweza hata kunisemesha kwa upole. Nimesimka sana eti. Achana nayo. Nimekuja hapa nataka urudie naye kupigana naye. Nataka niwaone kwa macho yangu mwenyewe. Si bado una hasira naye? Kawaumiza vibaya sana watu wako. Sio watu wako tu, hata wewe mwenyewe kakuumiza vibaya sana. Tena siku za pambano lako dhidi ya Bokasa likiwa linakaribia kabisa. Yeye sina hasira naye mkuu. Wala siwezi kumpiga ngumi hata hii moja. Anaweza kuwa ndugu yangu wa kwanza kabisa niliyempata mgerezani. Mkuu wa gereza alikasirika sana moyoni mwake. Hiki sio alichokuwa anataka kukisikia kutoka kwa Pogo. Aliinuka kwenye stuli alikuwa ameketi, alitoka nje ya chumba hicho kwa hasira sana, akabamiza geti la chuma la chumba hicho. Pogo alishangaa sana mkuu wa gereza kutaka kushuhudia vijana wawili walivyokuwa wanapopoana. Pogo alishaamua kuwa Sango atakuwa ni ndugu yake wa kwanza ndani ya gereza hilo baada tu ya kile kilichotokea mchana. Usiku ulipita taratibu sana kutokana na baridi wapiga wafungwa. Kulikucha asubuhi na ilikuwa ni siku yenye mawingu angani kukiwa na dalili ya mvua kubwa. Wafungwa ndani ya gereza hilo hawakufanyishwa kazi ngumu ndani ya eneo la gereza. Kazi ngumu walienda kuzifanyia nje ya gereza, hasa kwenye makazi ya watu. Asubuhi hiyo wafungwa wakiwa wamezagaa kwenye maeneo mbalimbali ndani ya gereza hilo, liliingia gari ambalo kila mfungwa aliacha alichokuwa anakifanya geuka na kulitazama. Waliokuwa wananyanyua vyuma, wanacheza mpira wa kikapu na wengine walikuwa wanacheza karata, waliacha kufanya mambo yao na kugeukia kutazama gari hilo. Ni gari ambalo likifika gerezani hapo basi kila mfungwa mapigo ya moyo wake anakuwa na dunda tofauti juu ya kile ambacho kilicho kimeletwa ndani ya gari hilo. Kila mmoja macho yake yakiwa nyuma ya gari hilo, askari magereza walishuka. Umeona bana? Kwa nini washuke? Tuje tuangalie hili jambo msikilizaji. Ukimya ulitawala kwenye eneo lote la gereza wakati ambao askari magereza walikuwa wanasaidiana kushusha jeneza kutoka kwenye gari. Gari ya gerezani hapo huleta maiti ndani ya gereza hilo inapotokea mfungwa amefariki huko anakopelekwa kupatiwa matibabu. Mioyo ya wafungwa ilikuwa inadunda kwa hofu kubwa sana hasa kutokana na wengi kuhisi aliyefariki ni Pogo. Asubuhi hiyo Pogo hakuonekanika kabisa kwenye mazingira ya gerezani hapo, na huo ulikuwa ni usiku mmoja tu baada ya pambano lake na Sago. Jeneza lilipakiwa juu ya kitoroli na kusukumwa na mwanaume mmoja mrefu. Alikuwa na mikono ilikuwa imejazia mpaka sare yake ya askari magereza ilikuwa imembana. Alisukuma kitoroli hicho na kupeleka jeneza mbele ya eneo la kusanyiko, eneo ambalo lilikuwa linafanyika mikutano ya wafungwa na viongozi wa gereza. Hapo bila hata kugongwa kengele, wafungwa walisogea taratibu huku macho yao yakiwa yanaonyesha kwamba yalikuwa na shauku ya kutaka kujua ni nani aliyekufa. Wengi wao walizungusha vichwa vyao kuona kama wanaweza kumuona Pogo. Mmoja ya wafungwa baba ndani ya gereza hilo alimkonyeza bwana mdogo wake akimbia kwenda kwenye chumba cha Pogo. Kijana alitimka mbio, lakini baada ya dakika mbili alirudi na jibu kuwa askari wamemzuia kuingia upande ule, hivyo amekosa namna ya kujua kama yupo au hayupo. Mkuu wa gereza akiwa ameongozana na baadhi ya viongozi wengine wa gereza hilo alifika eneo hilo akiwa na sura serious sana. Wafungwa walikaa kimya na macho yote yalikuwa yako mbele lilipo jeneza. Mkuu wa gereza alifungua jeneza na kumtazama mfungwa ambaye alikuwa amekufa. Jackson Erikanga maarufu kwa jina la Zondo amefariki baada ya ule ugomvi uliotokea hapa gerezani siku ya jana. Mfungwa mwenzake ambaye bado hajafahamika alizamisha koki ya bomba kwenye shingo yake na kusababisha kuvuja damu nyingi sana. Zondo ameondoka hapa duniani na hapa gerezani kwetu baada ya kuishi hapa kwa zaidi ya miaka 11. Tunasikitika kumpoteza mwenzetu kwa sababu sisi hapa ni jamii moja na tunaishi kwa umoja. Naendelea kusisitiza kuwa ugomvi sio mzuri, hasa kama wewe unajijua huna nguvu. Huna haja ya kukorofishana na wenzako, ishi maisha yako. Pia tunategemea wale wafungwa wenye nguvu kuto kutumia hasira zilizozidi ubinadamu pale inapokuwa inatokea mmekwaruzana na wenzenu. Mtaisha humu ndani, gereza litabaki tupu.
Kila mtu atapita hapa kumuona Zondo kwa mara yake ya mwisho, kisha kila mmoja ataenda kuendelea mambo yake. Mkuu wa gereza alimaliza kuongea kisha karudi nyuma. Wafungwa walipanga mstari kisha mmoja mmoja alikuwa na panda pale mbele na kumtazama Zondo kwa mara ya mwisho kisha anaenda kuendelea mambo yake. Wafungwa wote walipita mbele hapo na kuaga maiti hiyo. Sango na Pogo hawakuonekanika kwenye tukio hilo. Ni wazi kila mmoja alikuwa amebaki kwenye chumba chake. Baada ya kuaga mwili huo, jeneza likafunikwa kisha wakawa wameondoka kwenda kumzika mtu huyo. Upande wa Pogo na Sango alikuwa ndani ya chumba cha Pogo ambaye bado alikuwa kitandani akiugua maumivu ya nyeti zake ambazo zilikuwa zimevutwa kwa nguvu na Sango. Kutoroka kwenye nchi yetu ni vigumu sana kwa sababu askari wengi gerezani hapa ni wachawi kinyama. Tena wachawi wenye nguvu kubwa sana. Na ndio maana askari mmoja anaweza kwenda na wafungwa hata 10 mahali na hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kupata mawazo ya kutoroka. Pogo alimwambia Sango ambaye alishtuka sana kusikia kuwa askari magereza wengi wa gerezani hapo ni wachawi. Usishangae chochote kile ndugu yangu, nchi yetu hii ni ya tatu kwa nguvu za giza kwenye bara lote la Afrika. Hapa kwetu ndio kuna ule uchawi halisi kabisa. Yaani huko hakuna kutishiana. Mtu akiondoka kimya kimya mbele yako, basi unachotakiwa kufanya ni kumtafuta kamchape haraka haraka sana, la sivyo mambo yanaweza kuwa magumu. Unaweza tusione jua litakavyokuwa linachomoza siku inayofuata. Nitazame mimi hapa namna jinsi mwili wangu ulivyo na chale hivi. Nina chale mpaka kwenye muogo wangu. He? Hizi ni za nini sasa? Sango aliuliza kwa mshangao baada ya kuoneshwa chale zilizokuwa kwenye dhakari ya Pogo. Hakuwahi kujua kama watu wanachanja mpaka kwenye nyeti unaambiwa. Aliendelea kujionea mengi kama ambavyo Waswahili walisema tembea uone mengi. Hizi ni kwa ajili ya kulinda wanaume wangu. Unaweza kukutana mwanamke kimwili kisha kaondoka na uwezo wako wote. Baada ya hapo wewe unakuwa ni wa kawaida tu. Ukifanya mapenzi mara moja tu unakuwa huna hamu tena. Mungu wangu, mbona unanifanya nimuogope kila mtu hapa nchini kwenu? Unaweza kufanya mapenzi na wanawake wangapi au mara ngapi kwa siku? Sijui wanawake wangapi, ila hamu kwangu waga haiishi. Naweza kufanya mapenzi na mwanamke siku nzima hata mwaka mzima pia. Na sio kumgusa tu, hapana. Yaani nafanya naye mpaka anasema mwenyewe natosha. Hey, hizo chale ndio zinazochangia wivu. Hapana, hizi ni za kunilinda tu dhidi ya wanawake wachawi ambao wamekuwa na roho ya kikatili sana. Kama nitafanikiwa kutoka huko nje, basi sitaweza kuruhusu tamaa ya kufanya mapenzi na mwanamke yote yule. Usiogope, hata ukikutana na wachawi pia usiogope. Umeshafika hapa nchini kwetu, unatakiwa kuwa imara kwa kila mazingira ambayo utakutana nayo. Unachotakiwa kufanya ni kulinda tu sana roho yako. Licha kuwa ilikuwa ni asubuhi na mwanga ulionekanika, bado Sango alikuwa ameogopeshwa sana na kauli za mtu huyo. Alimeza mate na kuamua kuhama kwenye maongezi hayo ambayo alikuwa anamtetemesha sana. Nataka kujua kupigana kama wewe. Najua siwezi kufikia kiwango chako, ila nataka nifike japo hata nusu ya vile unavyopigana. Safari ni ndefu. Kwenye hii michezo mchezaji mzuri ni yule ambaye ameanza kufundishwa akiwa na umri mdogo. Ukianza kufundishwa ukiwa na umri wa mtu mzima, ni mara chache sana unaweza kuwa angalau nusu wale ambao wameanza mifupa yao ikiwa imekomaa. Nitazame mimi hapa macho yangu. Pogo alimwambia Sango ambaye alimtazama kweli macho yake na hakuna alichoweza kuona. Pogo aliinuka kitandani alipokuwa amelala na kukaa. Siku ya kwanza kupigana hapa gerezani, nilipigana na askari 6 na wafungwa 8. Kila mmoja nilimvunja kwa kila pigo lililokuwa linafika kwenye mwili wake. Kama ni ngumi ya mbavu, basi mbavu ilikuwa inavunjika hapo hapo. Kama ni teke, basi nilikuwa nahakikisha kwamba nilipopiga panavunjika kabisa. Watu 14 hakuna aliweza kusimama na mimi baada ya dakika 5 tu. Na hayo yote nilikuwa nimeyafanya nikiwa nimefumba macho. Toka hapo watu wamekuwa wakiniogopa sana. Kwa sababu ninapofumba macho nafanya yale ambayo macho yanaweza kuona na kunifanya nikawa najisikia huruma ndani ya moyo wangu. Unapigana vipi bila kuona? Ili uwe mpiganaji mzuri lazima uwe una uwezo wa kuweza kuhisi pigo linapokuwa linakuja kwako hata kama macho hayajaliona pigo hilo. Ngumi kabla haijatoka kwenye mwili wako unatakiwa kujua kuwa hivi sasa ngumi ya huyu mtu inakuja. Hii itakusaidia kuweza kulinda mwili wako dhidi ya mapigo hatari na hata mashambulizi yanayotokea nyuma yako. Naomba nikuulize swali la mwisho. Je, ni kweli kwamba mtu unaweza kuwa na dawa ambayo watu wakiwa na kutafuta wanakuwa na kukosa ulipo? Au dawa ya machale, yani kuhisi kwamba hapa sasa hivi kuna watu ambao wanafika niondoke mahala hapa haraka sana? Dawa ya kawaida sana hapa nchini kwetu hiyo. Yaani hiyo unaweza hata kutembea barabarani na ukaiokota tu, kwa sababu haina gharama na watu wengi wapo nayo mwilini mwao. Hii nchi yenu mbona ngumu sana? Pogo alitikisa kichwa kuitikia juu ya kile ambacho alichokisema Sango hapo mwishoni. Sango aliinuka kwenye stuli ambayo alikuwa amekalia na kutaka kutoka kwenye chumba hicho. Pogo alimwambia subiri kidogo. Wewe ni mtu mzuri sana. Moyo wako unaonekanika sio kama mioyo ya wengi waliomo humu ndani. Nikupe pole kwa sababu umejikuta tu uko hapa. Nitakapopona nitafanya juhudi za kukusaidia wewe uweze kutoroka kurudi nyumbani. Nikiyatazama macho yako tu yamechoka kulia. Hakuna gumu ambalo unaweza kukutana nalo hivi sasa na likiweza kutoa machozi. Pole sana, na pia nikwambie tu kwamba wewe ni mpiganaji mzuri sana. Japo bado hujafikia kiwango kile ambacho unaweza kuzungumziwa, ukiendelea kuwa na juhudi unaweza kufika mbali sana, na uwezo wako unaweza kurudisha furaha uliyopoteza. Pogo aliongea kwa kana mkabidhi kichupa kidogo hivi sana ambacho ndani yake kilikuwa kina kimiminika chenye rangi nyekundu. Sango alikitazama kichupa hicho kidogo sana, lakini hakuweza kuelewa ni cha namna gani na ndani yake kulikuwa kuna nini. Hicho kichupa ndani yake kina maji ambayo yana nguvu sana. Wakati ambao utahisi upo kwenye hatari kubwa na au unaenda kwenye hatari kubwa, unapaka kimiminika tone moja tu kwenye kiganja chako cha kulia, kisha unapaka kwenye eneo la moyo. Hapo utabaki hai hata kama watu watakutumbukiza kwenye pipa la tindikali. Utaumia mwili tu, ila roho yako itabaki hai. Pogo alimwambia Sango ambaye alishangaa zaidi kuambiwa kuhusu kazi ya kimiminika kile kilichopo ndani ya kichupa ambacho alikuwa amekishika mkononi. Kwa nini umenipa mimi sasa? Wewe huna matumizi nayo? Sango aliuliza akionekana kuwa na wasiwasi. Msaada unapokuwa unakuja kutoka kwa mtu ambaye yupo na wewe kwenye mazingira ya aina moja, ni wazi unaleta wasiwasi, hasa mazingira yakiwa magumu. Mimi najua pa kuipata, wewe je? Pogo alimuuliza Sango huku akitabasamu. Sango alishukuru na kurudi kwenye chumba chake. Hivi sasa alizungumza lugha ya Kifaransa bila shida. Miaka 4 ilitosha kuhamisha ulimi wake kutoka kwenye kuzoea kuzungumza Kiswahili na Kiingereza mpaka kufika kuzungumza Kifaransa na lugha ya Sango ambayo aliishia kupewa jina lake. Wafungwa wote walikuwa nje isipokuwa wao wawili tu. Sango alienda kwenye chumba chake na kukumbuka vizuri maneno ya Pogo. Miaka 4 aliyowahi kuishi na gereza hilo hakuwahi kuhisi humo ndani kwamba kuna wachawi. Ilimtisha sana na kutoka moyoni alikuwa anahisi kwamba anatakiwa kufanya juhudi ili aweze kupata nafasi ya kutoroka kwenye gereza hilo. Na ikiwezekana apate nafasi ya kutoroka nchini humo na kurudi nyumbani. Usiku ulipoingia, Omar Riza Madigo Kunde maarufu kwa jina la Kiota, ambaye ndiye mwalimu aliyemfundisha kupigana Sango, alikuja kwenye chumba cha Sango na kugonga kwenye geti la chumba hicho, kisha alifungua mlango na kuingia ndani. Yule mfungwa mwenzako uliyemchomeka koki ya shingo amefariki alfajiri ya leo na kuzikwa haraka mchana. Kiota alimwambia Sango ambaye alishtuka sana kusikia taarifa hiyo, akajishika kichwa kuonesha masikitiko makubwa sana. Vipi kuhusu yule mwingine? Yule anaendelea vizuri, nadhani kwamba kesho tarudi hapa. Unatakiwa kuwa makini sana. Waga kuna mambo ya kulipiza kisasi ndani ya gereza hili. Nani atakayelipa kisasi? Pogo. Anaweza kufanya kila analoweza kukua kwa sababu umeua mtu wake. Pogo hawezi kufanya hivyo. Ona, amenipa hii kitu hapa. Sango alimwambia Kiota huku akiwa anamuonesha kile kichupa chenye kimiminika ndani yake. Kiota alishangaa sana kuona kitu hicho Sango amepewa na Pogo. Hii unajua namna jinsi inavyopatikana hii? Kiota akamuuliza Pogo huku akiwa anarudisha kichupa hicho kwenye mikono ya Sango ambaye bado alikuwa na shauku ya kujua zaidi kuhusu hicho kitu. Hii inatumika sana watu ambao wanapigana kwenye mapambano ya chini ya ardhi. Ni mapambano gani hayo? Yanahusisha sana kamari. Nje kidogo ya mji huu kuna mji mdogo wa Zwaduka. Huko ndiko yanakofanyika mapambano hayo. Pogo amekuwa ni bingwa wa eneo hilo kwa miaka mingi sana. Toka akiwa ulayani mpaka sasa hivi akiwa gerezani. Bado amebaki kuwa ni bingwa na mtu aliyeshindikana kupigika. Anaonekana tu ni mtu ambaye anapopigana haonekaniki kuwa hata na chembe ya wasiwasi. Labda kwa sababu anafanya kile ambacho anaweza kufanya zaidi. Hiyo ni kinga yenye nguvu sana. Wanatumia wapiganaji wa huko. Kwa sababu mipambano ile haina refa na watu wanaoingia huko wanapenda sana damu. Wanapenda sana kuona damu. Hivyo wapiganaji waga wanatumia hiyo ili wasipoteze maisha katikati ya pambano. Sasa Pogo ananufaika vipi na hiyo kazi ngumu ya kuweka maisha yake rehani? Pogo ana dada wawili, mkubwa anaitwa Siwa na mdogo anaitwa Siza.
Anayewatunza na kuwalinda wanawake hao wawili ndiye ambaye anachukua kiasi chote cha pesa ambacho Pogo huwaga anakuwa anapata kwenye pambano lolote lile. Pesa hiyo inatumika kuweza kuwatunza wao na wale watu ambao huwaga wanafika nyumbani kwa kina Pogo kuweza kupata msaada. Sijaelewa. Niliambiwa Pogo ni omba omba, anasaidia watu kwa namna gani wakati maisha yake tu yalikuwa yanahitaji msaada? Pogo sio omba omba. Pogo ni mwokota makopo. Samahani sana, nimechanganyikiwa kwenye matamshi yangu tu hapo. Pogo anasaidia watu kutoka alipokuwa yupo kwenye mazingira yao kwa kuokota makopo. Wale ambao wana hali mbaya ya kimaisha kuliko yeye, alikuwa anawasaidia bila kujali kwamba ni mwokota makopo. Nikupe siri moja kuwa Pogo alifanya mauaji ya watu watatu na ushahidi wa kile kitu ulikuwa wazi, ila alichelewa sana kupewa hukumu ya kuja gerezani. Kwa sababu kila aliyekuwa anapewa kazi ya kuweza kumsomea hukumu alikuwa anakataa. Yule aliyekubali alipomaliza kusoma hukumu na kuwaona wale wanaokuwa wanamtegemea Pogo namna jinsi walivyokuwa wanalia, na yeye alilia sana. Alilia mpaka akasahau, akavunja kalamu aliyokuwa ameitumia. Kiota alimwambia Sango mambo ambayo yalimshangaza sana leo. Sango aliwaza kama angeambiwa haya mapema basi asingesubutu kwenda kupigana na mtu huyo. Bado Kiota alikuwa na mengi ya kumjuza Sango juu ya maisha ya Pogo, akaendelea. Je, swali ni nini hatima ya urafiki uliozaliwa kati ya Pogo na Sango? Endelea kubaki na mimi, bado tuko ndani ya sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa pili msikilizaji. Nachokujuza tu ni kwamba sasa hivi tuna channel ya WhatsApp pale. Katika WhatsApp upande wa updates kutakuwa na channel yetu ya Simulizi Mix, na huku kuna simulizi nyingi tamu kweli kweli zinaendelea upande huo. Cha kufanya wewe, tutumie ujumbe kwenye nambari yetu ya WhatsApp 0677062012. Tuma ujumbe wote ule, hey mambo safi namna kama hiyo tu. Ukishatuma ujumbe utatumiwa link hapo hapo ya channel ya Simulizi Mix inayopatikana huko WhatsApp. Na huko basi kunaenda kupata mwendelezo wa simulizi nyingi nzuri na mambo mengi matamu yanapatikana huko. Vionjo na vioja kadha wa kadha vinapatikana ndani ya channel hiyo nzuri kabisa ya Simulizi Mix inayopatikana upande wa WhatsApp status kule. Basi utakuwa unapata kwa uzuri kabisa. Tutumie tu ujumbe kwenye nambari yetu 0677062012. Andika chochote tu, hey hi mambo na vitu kama hivyo. Basi tutatumiwa link papo hapo tu mara baada ya kutuma ujumbe kwenye nambari yetu hiyo. Save, tutumie ujumbe. Tuendelee msikilizaji kumalizia sehemu hii hapa ya kwanza ya msimu wa pili. Simulizi inazidi kunoga na inazidi kupamba moto. Tuko ndani ya gereza na mtaalamu wetu anaendelea kusimulia juu ya kile ambacho kinamhusu maisha ya mtaalamu wetu wa kuitwa Pogo. Haujaanza kumkubali tu Pogo mpaka hapo? Mbona mimi kama nimeweza kumkubali bwana? Kumbe ni watu wale ambao hawakustahili kabisa kuwepo hapa ndani. Kama tulivyo kwa mtaalamu wetu wa kuitwa Sango. Sawa, ila ngoja tucheki mambo yalivyokuwa yanaendelea. Tukiacha huko gerezani twende jijini Dazol nchini Tanzania. Helen alikuwa juu ya kitanda cha mgonjwa akiwepo kwenye chumba maalum cha mapumziko kabla ya kupanda ndege kwenda jiji la Johannesburg kwa ajili ya matibabu. Kinywa chake kilikuwa kimya na asiyeweza kuzungumza chochote kile, huku macho yake pekee ndiyo ambayo alikuwa na uwezo wa kuzunguka. Mama yake alikuwa pembeni ya kitanda hicho, kwenye miguu yake alicho kama kipakata ni Biblia takatifu. Mariamu hakuanza sasa kusoma Biblia kwa sababu ya magumu alikuwa anayapitia, hapana. Toka zama za maisha mazuri na furaha tele aliyokuwa nayo na mumewe, Dr. Mariam alikumbuka sana kusoma kitabu hicho chenye mwanga na nuru kubwa sana ya maisha. Safari ya Helen kwenda nchini Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu ilikuwa chini ya udhamini wa Dr. Royce. Alirudi upya na kuwa karibu na familia yake. Dr. Mariam alikubali binti yake kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu zaidi, kukiwa na matumaini kwamba atarudi akiwa mzima. Masaa mawili kabla hajaketi kwenye kiti hicho, alikuwa amesaini fomu ya kukubali binti yake kuondolewa matiti yote mawili, ikiwa ni sehemu ya msaada wa kupambana na maradhi hayo makubwa. Kumbuka msikilizaji, tuko nyuma kabisa. Mwanzo tuliona kwamba bibia hakuwa na matiti, Kisa chake cha kutokuwa na matiti kilitokea huku. Licha ya joto kali la jiji la Zuli majira ya kiangazi, ila alipokuwa amekaa Dr. Mariam alikuwa anahisi baridi kali sana na mwili wake ulikuwa unatetemeka mno. Ukitoka hapa nenda ukacheki afya. Kwa ile joto mtu hutakiwi kabisa kuwa unatetemeka namna hiyo. Dr. Royce alimwambia shemeji yake huku akiwa anavua koti lake la suti na kumfunika nalo. Dr. Mariam aliishia kutabasamu tu bila kujibu chochote kile. Unatakiwa kula pia. Unaonekana umepungua sana uzito na ngozi yako imepoteza ule muonekano wako wa mwanzo. Chakula nakula kwa tabu sana. Kuna muda nikisikia tu harufu ya chakula nakosa kabisa hamu ya kula. Hilo halitakiwi kuwepo sasa. Unatakiwa kula. Kwa sababu bila kula mwili utazidi kukosa nguvu kadri siku zinavyokuwa zinasonga mbele. Mwili utakuwa unakosa nguvu na utakaribisha maradhi mengine ambayo usingeweza kuyapata kama tu ungekuwa unakula vizuri. Nitajitahidi nile kwa ajili ya wanangu. Baba yao ameondoka na mimi nikiondoka haitakuwa vizuri. Ni heri tusingeleta duniani kuliko na mimi kuondoka.
Vizuri sana. Hiyo ndio akili ambayo unatakiwa kuwa nayo. Usiwe mnyonge hata kidogo. Dunia inatakiwa kukuona kama mwanamke shujaa ambaye umeweza kupita kwenye bonde hili kuelekea kwenye kilele cha mafanikio mengine. Kwenye maisha yangu nilishafanikiwa. Nimepata kila kitu ambacho mwanamke anatakiwa kupata hapa duniani. Nimepata mpaka mume aliyenipenda kwa moyo wote na akanilea kama binti yake. Sidhani kama kuna mafanikio ambayo mwanamke anatakiwa kuweza kuyapata na mimi sijapata. Dr. Mariam akaongea kwa kujiamini huku akiwa anamtazama usoni Dr. Royce ambaye kauli hiyo ilionekana kama ilimkwaza, lakini alificha hali hiyo iliyokuwa inaendelea ndani ya moyo wake. Muda wa mtoto kupandishwa ndege na kuondoka ilikuwa imefika. Wataalamu wa afya ambao walikuwa wanatakiwa kusafiri na Helen mpaka jijini Johannesburg walikuwa tayari kuifanya kazi yao. Mamaye alimshika mkono binti yake na kupiga ishara ya msalaba. Alishukuru kwa maneno machache kisha akamrudisha mkono wa Helen kwenye tumbo lake. Helen machozi yakamtilika. Ni wazi alikuwa na maneno ya kusema ila nguvu za kuzungumza hakuwa nazo. Machozi yaliyotilika zilikuwa ni hisia pekee ambazo aliweza kuzionyesha mbele ya mama yake. Dr. Mariam machozi yalikuwa na vizia macho yake. Moyo ulikuwa unahisi maumivu makali na mwili haukuacha kumsisimuka. Damu yake, nyama kutoka kwenye tumbo na mifupa kutoka kwenye mifupa yake. Baada ya mumewe sasa ni kifungua mimba, alikuwa anaiacha nchi yake kwenda ugenini kuona kama anaweza kuendelea kuishi. Kitu pekee ambacho Dr. Mariam alikuwa na uhakika nacho kwa sasa ni maumivu kila kunapokucha. Dunia iliamua kumuonesha upande wa pili wa furaha, upande ambao hakuna mwenye damu na nyama anaomba kuupitia. Kutoka kwenye ghorofa ya pili ya jengo la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bi Olipa Madele, Dr. Mariam alikitazama kitanda kilichobeba mwili wa bintiye kikiingizwa ndani ya ndege. Alihisi maumivu makali ya tumbo na miguu ilimwisha nguvu. Alianguka mzima mzima. Aliyoyapitia alikuwa amezidi kipimo chake cha uvumilivu. Mfanyakazi wa uwanjani hapo aliyeshuhudia tukio hilo alishindwa kujizuia. Aliita msaada kwa kile kwa uchungu sana. Chini alipolala Dr. Mariam, mwili ulikuwa pekee bila fahamu zake. Watu wa huduma ya kwanza walifika ili kuona namna wanavyoweza kumsaidia. Niamapo. Safari ya Mzabanga kwenda nje kidogo jiji la Dazuli ulipo mji wa Niamapo ilikuwa imefika tamati. Watu wa mji huu ambao wanasifika kwa kuendesha magari mabovu mabovu walishangaa sana Rezivan Vengeance X6 aliyokuwa amekuja nayo mtaalamu Mzabanga. Sio kwa ukubwa na uzuri wa hiyo gari pekee, hata kuunguruma kwake kuliwapa mshawasha wapenzi wa magari. Walitamani kuona ndani ya gari hiyo atashuka nani. Mzabanga ambaye alikuwa anaongozwa na kifaa chake maalum ndani ya gari hiyo aligundua kwamba hapakuwa na njia zaidi ya gari lake kusonga mbele. Alitakiwa kushuka ili afike nyumbani kwa Kibaumbuzi. Cha kwanza ilikuwa ni bastora yake. Alikagua kama ina risasi za kutosha. Alipata uhakika, alipachika nyuma ya kiuno chake. Niamapo haukuwa mji wa watu wa pole pole, huku watu walikuwa wamechangamka kweli kweli. Cha pili ilikuwa ni simu yake. Alikuwa kwenye mfuko maalum, mfuko ambao ungezuia mtu yoyote yule ambaye angetaka kujua ipo wapi simu hiyo kwa wakati huo. Alivaa kofia yake ya jeshi kisha kama ameshuka kwenye gari. Aliposhuka kwenye gari ndipo alipogundua kwamba gari yake ilikuwa imezungukwa na watoto wengi ambao walishangaa gari hiyo. Ni mara ya kwanza kwa gari aina hiyo kufika Niamapo. Wanaume kadhaa walikuwa wamesimama kwa mbali pia wakiwa wanatazama gari hiyo. Mzabanga aliwaacha hapo watu hao kisha yakawa ameingia mtaani akifuata saa yake ambayo ilimuonesha uelekeo wa nyumba aliyopo Kibao cha Mbuzi. Ni kama Kibao Mbuzi alikuwa na taarifa za ujio wa rafiki yake huyo. Alikuwa mbele ya gereji yake akiwa ameegemea gari lake kuukuu hivi ambalo hata aina au jina la gari hilo ni gumu sana kulitambua. Walipeana mikono katika mtindo ambao walijua toka zamani zao za utoto. Kibao Mbuzi na Mzabanga walikuwa ni watoto wa mtaa mmoja. Wakati ambao Mzabanga alikuwa ni afisa wa jeshi mwenye cheo kizuri, Kibao Mbuzi alikuwa zake Niamapo. Alikuwa amefungua gereji kubwa ya magari ambayo ilikuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu wa mji mdogo wa Niamapo. Miaka mingi imepita pasi na kukuona ukiwa unakuja maeneo haya. Ni kipi kimekuleta leo hapa? Kibao Mbuzi akamuuliza Mzabanga ambaye alimsaidia kuwasha sigara yake. Alipiga pafu mbili kisha kamempasia Mzabanga ambaye alishukuru kwamba haina haja ya kumpatia yeye, alikuwa sawa. Nina shida na dawa zako. Hapa nilipo ni mgonjwa sana. Kijana wangu, acha zako bana. Wewe ni daktari mzuri sana kuzidi mimi. Unataka vipi nikupe tiba? Nahitaji dawa na sio tiba. Naomba unisaidie kuhusu hili jina.
Mzabanga alimwambia Kibaumbuzi huku akiwa anamkabidhi karatasi ndogo ilikuwa imeandikwa 880. Kibaumbuzi alipokea karatasi hiyo, ilimfanya kuzima kwanza sigara yake kwa vidole vyake viwili. Moshi aliokuwa nao mdomoni aliumeza na kuutoa kupitia pua zake kama mnyama wa ajabu. Alimtazama mara mbili mbili usoni Mzabanga, alikuwa ni kama mtu aliyekuwa ameshindwa chaguo cha kusema. Umekuja na kiasi gani? Ilikuwa ni swali la kwanza la Kibaumbuzi huku akiwa anachana karatasi hiyo vipande vipande vidogo vidogo na vikadondoka chini. Alikunja goti lake na kuchoma vipande hivyo kwa kibeliti chake cha gesi. Kama nitapata taarifa za kweli kabisa basi nitakulipa vizuri sana. Ziwe tu za uhakika. Mzabanga alimwambia Kibaumbuzi ambaye alitabasamu kusikia hivyo. Hakuwa na mashaka na rafiki yake huyo kwenye upande wa pesa. Mzabanga hakuwa mbabaifu kwenye pesa hata kidogo. Nifuate. Kibaumbuzi aliingia naye ndani ya gereji. Vijana wengi walikuwa wanamtazama sana Mzabanga kwa sababu alikuwa amevaa kofia ya jeshi. Hata mwili wa Mzabanga pia ulikuwa na siri. Ulionekanika kuwa ni mtu wa kazi. Walifika kwenye chumba cha Kibaumbuzi, kulikuwa kuna kabati kubwa la vifaa vya magari mbalimbali. Kabati hilo likasogezwa kwa kusukumwa kwa sababu lilikuwa na magurudumu. Chini ya kabati hilo palikuwa pana mfuniko wenye matundu. Alifunua mfuniko huo na palikuwa na ngazi zilizokuwa zinashuka chini. Kibaumbuzi alimuonesha ishara kwamba aingie huko chini, yeye atabaki hapo kumsubiri. Unabaki hapo kwa nini? Nenda huko chini. Utakutana na mtu atakwambia kila kitu. Usahau ahadi yako Kwa kama taarifa zitakuwa za kweli basi utatulipa vizuri sana. Kibaumbuzi akamwambia Mzabanga huko akiwa anampatia kifaa ambacho angelikitumia kuwasha taa. Chini huko kulikuwa na kiza kinene sana. Mzabanga kwa kuwa alikuwa anataka taarifa na alikuwa anajiamini sana, alikubali kushuka huko chini. Baada ya kushuka ngazi 10, Kibaumbuzi alifunga na akafunga mfuniko na kurudishia kabati lake. Kiza totoro kilikabili macho ya Mzabanga ambaye cha kwanza kilichomjia kwenye akili yake ni kuchomoa bastola yake. Aliweka sawa na tayari kwa lolote. Alibonyeza kitufe kwenye kifaa alichokuwa amepewa, taa iliwaka. Alibonyeza tena, taa hiyo hiyo ilizima. Akabonyeza tena kitufe hicho, iliwaka taa ya mbele zaidi. Akashangaa kuona korido hiyo ni ndefu sana. Alitembea haraka haraka mpaka kaifikia taa hiyo. Alibonyeza tena ikazima na kuwaka ya mbele zaidi. Korido ilikuwa ndefu sana, mita 280 ndipo ulipokuwa mlango wa kuingia kwenye chumba kilichokuwa na geti kubwa lenye alama ya X. Alama hiyo ilichorwa kwa ustadi mkubwa sana. Mzabanga alisimama hapo kwa dakika 2 kisha aligonga geti hilo. Geti lilisogea lenyewe mbele yake, mlango mwembamba sana ulikuwa uko wazi. Moyo ulikuwa unamdunda sana. Aliingia ndani ya chumba hicho. Macho yake yalikutana na mwanga wa skrini kubwa iliyokuwa imejaa ukuta mzima. Alifumba macho yake na alipofumbua macho aliweza kumwona mwanamke mmoja mzee sana alikuwa amekaa kwenye kiti akiwa amesinzia. Alitaka kumsogelea lakini akasita kufanya hivyo, alijikoza mara mbili kisha akawa amesogea kidogo mbele. Wakati anataka kuongea na bibi huyo alimwahi na kukohoa mara tatu kisha akashika kifua chake. Aliinuka kwenye kiti chake akatembea kipepesuka kufuata glasi ya maji. Alikunywa kisha akamgeukia Mzabanga. Aliweka miwani yake sawa kisha akawa ametikisa kichwa chake ishara ya kumsikitikia sana kijana huyo. Wewe ni nani ambaye umesababisha mpaka Cha Udogo amejulikana siku ya jana? Bibi huyo alimuuliza Mzabanga swali ambalo lilimshtua sana. Alihisi kama vile ameishiwa nguvu. Sio mimi nimesababisha nini? Mzabanga aliongea kama mtu aliyekuwa amechanganyikiwa akiwa haamini kile ambacho masikio yake alikuwa anakisikia. Yule mtoto Cha Udogo ni damu yako, mmefanana sana. Bibi huyo akaendelea kumshangaza sana Mzabanga alionekanika mpaka hapo alikuwa amechanganyikiwa. Wewe na yeye wote mmefanya kitu hatari sana. Huyu mtu anayetumia namba 880 kama alama yake ya utambulisho ni mtu hatari sana. Jana amefanikiwa kumjua Cha Udogo ni nani kwa kukutumia wewe. Hivi tunavyokuwa tunaongea Cha Udogo yupo kwenye hatari kubwa sana. Kiza kitakapo kimeingia, panaweza pasikuche kabla Cha Udogo hajaingia mikononi mwa mtu huyu, hatari kweli kweli. Siku leo namaanisha kwamba huyu mtu atamfanyia Cha Udogo. Hapo sasa ndo anajua yeye. Mimi nadhani tusipoteze muda. Ni heri ungewahi ukaenda kumuokoa mtoto na mama yake. Kisha ndo ungerudi hapa tukupe taarifa kuhusu huyo mtu. Siwezi kuondoka hapa bila kumjua huyo mtu. Haitakuwa na maana ya mimi kuweza kumwacha Udogo. Kwanza sijui nitamkuta wapi kwa sababu sina mawasiliano naye. Niambie huyo mtu ni nani, anafanya kazi gani? Mzabanga alimwambia bibi huyo anatazama bastola yake. Hii ilikuwa ni mikwala ya kitoto sana. Bibi huyo alicheka kwa tabasamu na kusikitika tu. Sauti haikutoka, ghafla alibadilika na kuwa serious. Nenda uwahi kuiokoa familia yako. Cha Udogo akiingia mikononi mwa mtu huyo yatamkuta aliyomkuta Dr. George.
Nenda usiwe mbishi, mimi nitakusaidia kufika alipo. Bibi aliongea huku akiwa anafanya jambo kwenye kompyuta yake. Dakika moja mbele, Chaudogo alionekana akiwa anatoka kwenye duka moja hivi la nguo la watoto akiwa hana hata wasiwasi. Gari yake ilionekana ikiwa imepaki upande wa pili wa barabara kutoka alipokuwa amesimama akingoja avuke barabara. Mzabanga alitazama kwa umakini na mbele ya macho yake kulitokea kitendo cha ajabu sana. Gari ya Chaudogo lilipuka na kusambaratika vipande vipande huku ikisababisha moto mkubwa eneo hilo. Wote wawili walipigwa na butwaa baada ya kuona gari moja jeusi ikiwa inakuja eneo hilo kwa kasi sana. Ni kama Chaudogo alikuwa ameshausoma mchezo. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuchana gauni lake ili aweze kukimbia vizuri. Alitupa chini alivyoibeba na kukimbia akiwa na simu yake mkononi, na jinsi alivyokuwa amechomoka kwa kasi usingeamini kama ni yeye ambaye alikuwa anatoka ndani ya duka hilo kwa madaha kweli kweli. Nisikilize kwa makini. Na pajua anapoenda huyu mwanamke hivi sasa. Nenda ukafanye unachoweza ili kuweza kumsaidia. Hiki ni kichwa ambacho. Bibi huyo hakumaliza kuongea, Mzabanga alitoka kwa kasi kwenye chumba hicho. Dakika mbili tu zilitosha kumfanya awe ameshafungua mlango wa gari lake. Aliingia kwenye gari, simu yake iliita na picha yule bibi ilitokea kwenye kioo cha simu yake. Alivaa kifaa masikioni na kuwasha gari haraka sana. Nipe maelekezo, Mzabanga alimwambia bibi yule huku akiwa anaendesha gari hiyo kwa kasi ya ajabu sana. Ameshapigwa risasi mbili kwenye ubavu wake wa kushoto. Amepanda bajaji inaenda daraja la Kansas. Kama unatembea kwa kasi ya kifo basi unaweza ukamwahi, kwa sababu namuona akiwa anasumbua kwa saa nzima. Tumia muda huo kufika daraja la Kansas. Bibi huyo aliongea kwa sauti yake kutetemeka na kumfanya Mzabanga kutumia gari hiyo ipasavyo. Walioiona gari hiyo walishika vichwa. Mzabanga alikuwa anatembea mwendo wa mashindano ya magari ya mbio za rangaranga. Yote ni kuwahi kumwokoa Chaudogo. Je, atawahi au atawaiwa? Tukutane katika sehemu ya pili msikilizaji, na nikukumbushe tu ndani ya S Mix Up sehemu hii iko mpaka mwisho ya pili, mpaka mwisho wa msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo. Na upande wa WhatsApp channel tucheke kupitia nambari yetu ya WhatsApp 0677062012. Save hiyo namba kisha tumia ujumbe pale. Ukituma tu ujumbe sitakutumia link ya kuingia kwenye WhatsApp yetu na tufollow pale. Basi unaendelea kupata updates nyingi kutokea hapa Simulizi Mix. Kila kinachoendelea Simulizi Mix tutakuwa tunajuza pale simulizi mpya zijazo zinazoendelea, za kale pia unakuwa unazipata pale kwa uzuri sana. Tukutane kwenye mwendelezo wa sehemu ya pili ya simulizi nzuri kweli kweli, dakika 98. Nani anahusika kujua nini kiliendelea ndani ya Varangatizi?